Tulichokikosa msimu uliopita, tulikosa na quality kidogo kidogo. Ili tuweze kutetea kombe hili, kulichukua lirudi katika ardhi ya mnyama, katika kabati la mnyama, lazima tuwe na quality nyingi. Kwa mfano sasa hivi unavyozungumza, una wingers, una Kibu Dennis, una Elie Mpanzu, hizo ni winga. Una Neo Maema, hiyo ni winga. Una Ladaki Juma Chasambi, hizo ni winga. Zote ni quality. Ukitoa chuma unaingiza chuma. Yaani hii Simba, tuombe tu Mwenyezi Mungu atujalie. Unarudi, una mchezaji amecheza raundi ya pili ndani ya ligi Tanzania, akiwa anacheza timu ndogo kama Singida Black Star, amescore goli 13. Imagine yule mchezaji anazungukwa na Neo Maema, anazungukwa na Elie Mpanzu, Kibisa Wala, Jean Charles Ahoua, unazungumzwa na Kibu Dennis Prosper, nyuma yake unamuongezea mtu mmoja anaitwa Faila Sufi kama atakuwepo. Ukitoka hapo ukirudi nyuma kidogo unakutana na Yusuf Kagoma ambaye anazuia, huku Alassane Maodo Kante kiungo ya shoka ikiwa inasambaza upendo katika wingers. Unatarajia kumuona akifunga goli ngapi Jonathan Sowah? Mimi nakuahidi hii hapa ihifadhiwe. Jonathan Sowah ndo mchezaji wa kwanza atakayevunja rekodi hapa Tanzania kwa kuwa striker aliyefunga goli nyingi. Atapiga goli 30 plus kwenye NBC peke yake. Sijakwambia klabu bingwa, sijakwambia CRDB Federation. Jonathan Sowah anakwenda kufunga goli 30 plus.
Wanasema kwamba nizamu bwana kidogo, nizamu ya jamaa ipo chini, iko vipi?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Nizamu inatengenezwa na namna timu unayokuwa nayo. Alikuja Bernard Morrison pale Simba. Huku si walikuwa wanasema mtukutu. Morrison amecheza mpira. Brother, ukiwa na watu wanacheza mpira, utapigana saa ngapi? Kila siku unapiga magoli tu. We kikubwa, Sowah tumemsajili kwa ajili ya kupigana na nyavu za wapinzani. Sowah hajasajiliwa kwa ajili ya kupigana na watu. Mimi nakwambia Jonathan Sowah, si wanasema ana nidhamu? Kwa sababu sisi tumemsajili wanasema ana nidhamu. Wamsubirie, anagonga goli 30 plus akisaidiwa na Steven Desse Mukwala, akisaidiwa na Selemani Mwalimu. Ase, hii Simba hatari brother. Mimi naweza nikahadisia mpaka kesho hapa. Simba hii hatari sana. Ubaya ubwela utaendelea kusambaa sana kwa watu.
Bwana.